Tunaendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Karibu tena, ambapo viongozi mbalimbali wanazidi kumkashifu Naibu Rais Rigathi Gachagua kuhusu msukumo wake wa mfumo wa mtu mmoja kura moja shilingi moja, ugawaji wa fedha za kitaifa, wakisema msukumo huo unalenga kuzikandamiza jamii zilizotengwa kimaendeleo. Viongozi hao kutoka kaskazini ya bonde la Ufa wakiongozwa na mbunge wa Tiaty William Kamket wamemtaka naibu rais kukoma kusukuma utekelezaji wa mfumo huo anaosema unaenda kinyume na katiba inayoshinikiza ugawaji sawa wa rasilimali.
Haifanani na maoni na maono ya Wakenya wengi. Hayo maoni yake haijapendeza sisi. Yeye maoni yake haijafanana na katiba ya Kenya. The views by the deputy president are completely out of context from the Constitution of Kenya.
Mambo ya one man, one shilling, one vote, sisi kama wale ambao ni wachache, na tuko wachache, tukicombine forces, the pastoralist, tuko na nguvu kubwa. We are many in parliament, we are more than 147 MPs out of 300. Na unatuambia one man, one vote, one shilling. Sisi tunasema one man, 1 kilometer, one shilling, kwa sababu hata sisi tunahitaji maendeleo, Bwana Naibu Rais. Na ulipochaguliwa katiba, article number 73 of the Constitution is very clear about the role of a leader.